Sana Wambugu kwa taarifa hiyo. Na chama cha kutetea maslahi ya maafisa wa kliniki KUCO sasa kimeahidi kutoa huduma za matibabu kwa waandamanaji wa mswada wa fedha wa mwaka 2024 katika jitihada zao za kuokoa maisha. KUCO imesema kwamba itatuma timu ya maafisa wao katika kaunti mbalimbali ambako maandamano yatakuwa yakifanyika ili kutoa huduma yoyote kwa wanaohitaji matibabu. Na kama mwanahabari wetu Mike Kaguongo anavyoarifu, maafisa hao wamekashifu madai ya kutekwa nyara kwa Daktari Austin Omondi ambaye amekuwa akiwaongoza maafisa wengine wa afya kutoa huduma za matibabu kwa waandamanaji waliojeruhiwa jijini Nairobi, wakitaka aachiliwe mara moja.
Maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024 sasa yamevutia muungano wa kutetea maslahi ya maafisa wa kliniki KUCO, huku wakiahidi kurejea kazini kwa mara nyingine, lakini wakati huu mbali na hospitali. Maafisa hao wa kliniki walianza rasmi mgomo wao tarehe 1 Aprili kufuatia msururu wa kutofautiana na serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuhusu kushindwa kuheshimu makubaliano yao ya pamoja. Mwenyekiti wa KUCO nchini Peterson Wachira ameeleza kuwa ili kutoa huduma za matibabu kwa yeyote anayehitaji, maafisa wa afya watatumwa katika kaunti mbalimbali kote nchini ambako maandamano yanapangwa kufanyika.
That we are going to have teams, medical teams that will be responding in real time to ensure they stabilize and that these people can be probably taken to hospital in a manner that does not cause more injury to them, so that we can be able to preserve life.
Siku ya Alhamisi wiki jana, timu ya madaktari ilikusanyika katika msikiti wa Jamia jijini Nairobi, ambapo walikuwa wamebuni kituo cha muda cha matibabu kusaidia waandamanaji walioathirika. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Davji Atellah alidokeza kuwa madaktari watakuwa katikati mwa jiji la Nairobi na miji mingine mikuu ili kuhakikisha kuwa waandamanaji wanapata huduma za matibabu wakati wa maandamano hayo.
So far we've seen more than 200 patients here, and majority of us have been transferred. And there have been different level of injuries as per what has been here. We believe that there should not be police brutality during these peaceful demonstrations. It's a constitutional right, and people should be allowed to actually exercise it.
Wachira amekashifu kupigwa risasi kwa Rex Masai wakati wa maandamano jijini Nairobi, akisema kwamba kama kungekuwa na wahudumu wa afya katika eneo la tukio, maisha yake yangeokolewa. Wamezitaka mamlaka husika kuhakikisha afisa anayekisiwa kuhusika na mauaji hayo anawajibika.
We don't want to use force where we see police shooting Kenyan. It's like they have come from Somali. These are our own children, and they are saying that we need to get our country into order and ensure that things are done in a manner that everyone's voice is heard and actually considered.
So we've seen many bruises. Maafisa hao wa kliniki pia wamekashifu madai ya kutekwa nyara kwa Daktari Austin Omondi almaarufu Japrado, ambaye inasemekana alitekwa nyara na polisi katika barabara ya Forest alasiri ya leo. Ripoti za awali zilionyesha kuwa Omondi, ambaye amekuwa akitoa msaada wa matibabu kwa waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya mswada wa fedha katika msikiti wa Jamia, alitekwa nyara alipokuwa akisimamia zoezi la uchangiaji damu katika eneo la Sikh Union Club Chandaria. Maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024 yanapaniwa kuendelea Jumanne kote nchini, huku wahusika wakitaka kutupiliwa mbali mara moja kwa mswada huo bungeni. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.